Ofisini kwako pale watendaji hao ninyi. Wewe unaimba wimbo tofauti, huyu tofauti, mwingine tofauti. Vurugu. Hamna amani. Kwa hiyo ukiwa mtendaji alafu mtendaji mwingine, ukiwa mwenyekiti wa watendaji alafu mtendaji anafanya la kwake, mambo hayawezi kwenda. Hawa wako hapa. Na sio kwa sababu anasema kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo vurugu za kwako wewe unaweza kusababisha hata kwa hao wanashindwa kufikia malengo. Kwa hiyo kakaangu Mwashilindi, leo nimeona nije niyaseme haya mbele ya watumishi wenzako hawa kwa lengo moja, sio kwa ubaya. Usije ukaokota lililo baya la kule tulikotoka nyuma. Na waombeni ninyi watendaji, msije mkamchanganya mtendaji wa kata. Na waombeni ninyi wote mliosikia ya kutokwenda vizuri, msije mkamchanganya huyu. Huyu anapaswa aone changamoto zilizopo, azitatue kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, akishirikiana na sisi, ndipo tutakapoweza kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ninayasema haya kwa lengo moja, walimu wangu. Najua mna kazi moja nzito na kubwa, lakini kama mimi kiongozi na huyu kama hatujakaa vizuri, mambo hayawezi kwenda. Kama mimi diwani nitazuiliwa kuja kuzungumza na mkuu wa shule au na wewe mwalimu, mtakuwa mnajenga mnaharibu. Mwalimu anataka azungumze na wazazi unaowalea mwalimu, alafu wanakwambia diwani asiende. Na ndio maana mwenyekiti wa kamati ya shule juzi umeitisha Merelani, nani sio nani Tanganyika, umeitisha mkutano hapa, unauliza maswali, diwani yuko wapi? Mnashindwa kutoa majibu. Pale mnatengeneza migogoro isiyokuwa na ulazima. Shida iko wapi? Si mimi nipo, kama sipo sina mtuma mwenyekiti anakuja. Kwa hiyo lengo langu kubwa, tumpokee mtendaji huyu, lakini kwa lengo la kuibadilisha upya kata ya Mwakakati ili tuweze kufikia malengo ya staki yanayotakiwa. Walimu wangu, sehemu kubwa ninyi mnapimwa kwenye kufaulisha watoto wetu. Mengine yote sisi kama wazazi hatuyajui. Sifa ya mimi mzazi kukuona mwalimu wangu tuko vizuri ni baada ya kuona mtoto afanya nini? Amefaulu. Basi mengine unajua wewe mwenyewe mwalimu kwa bisi ya chuo. Nione mwalimu mtoto afanya nini? Amefaulu. Twende tukabadilishe sura ya shule za Mwakakati za msingi na sekondari. Alikuja afisa elimu siku moja hapa mkoa, alisema wewe mkuu wa shule unapaswa mara kwa mara ufanye vikao na walimu wakuu wa shule za msingi za kutengeneza ufaulu, kwa sababu hao wanafinyanga kitu ambacho tunakuja kukipata ambacho ni watoto ambao wanakuja kwako, ili wasikupe wale watoto ugumu wa wewe kuweza kufanikiwa. Hata kuulizana mwalimu hapa kwenye hapana, niombe kwenye haya tushirikiane, kwa sababu mimi mzazi mpaka sasa hivi hapa nilipo nahitaji nikae vizuri ili tuweze kufikia hayo malengo mazuri yanayo. Ndugu zangu,